Zimeenda za Mwea.
Nam, tuelekee mahakamani sasa ambapo aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko amepata afueni baada ya kuondolewa mashtaka ya ugaidi. Sonko na washtakiwa wengine wawili walikuwa wanakabiliwa na kesi ya ugaidi ambayo imekuwa mahakamani tangu Januari mwaka 2021. Hakimu wa mahakama ya Kahawa Daniel Kiage amewaachilia huru watatu hao baada ya kukubali ombi la upande wa mashtaka la kuondolea mashtaka Sonko, Benjamin Onyango na Clifford Ochieng Ouko. Katika kesi hiyo, Sonko na wawili hao walidaiwa kuwasajili watu na kujihusisha kwenye vitendo vya ugaidi kinyume na sheria. Hata hivyo, mawakili wa Sonko wameafikiana na upande wa mashtaka kwamba hawatawasilisha kesi ya kutaka mteja wao kufidiwa.
Section 87A of the CPC, Mr. Khaminwa confirms, and I believe that is the position for all of you.
Criminal case number E043 of 24, Ruth Wambui Maina.
Such occurrences should not occur again in future because it is wrong. Ni makosa ku sababu ya siasa mtu anapewa instructions za kuwekelea watu makosa ya ugaidi, na sisi sio magaidi. Hata afadhali wangenicharge mimi peke yangu because I was in politics. These guys, my colleagues, this is my staff, this is also my staff, my colleague, we are friends. Sasa wao walichajiwa na mimi, ndio mimi nisikie vibaya. Wamepata shida pia wao, wako na watoto, wako na family. So this thing should not happen.
Since I was accused together with Governor Sonko and my colleague Clifford, as we were county employees. So we were accused, but we were even shocked for being accused with terrorism. So me, I just want to thank the President, Honorable Dr. William Samoei Ruto, and Dr. Kindiki, and the new DPP for withdrawing this matter, because the President said, easy cases of opposing, I will not entertain them. So I'm just grateful.